Raila Odinga has lined up a series of consultative forums in at least 9 counties that doubles up as a platform for ODM mass membership recruitment. Now, the ODM membership recruitment is aimed at revamping the outfit ahead of the planned April grassroots elections. Raila Odinga is in Vihiga County today, specifically in Mbale and Emuhaya areas. He's currently speaking. Let's listen in. Of
Waliiba, lakini imekoma kwa koo, imekataa kuteremka, inawanyonga, si inawanyonga. Sasa nafanya si wamelaniwa sasa. Hiyo ndio sababu mimi nasema nataka tuimarishe chama chetu cha OD. Nataka vijana waingie ndani ya chama. Vijana ndio nguvu zaidi. Pale ambapo wazee wamechoka, wazee waende juu, wache hapo chini, vijana washike hapo chini, sawa sawa. Na wamama waingie ndani ya chama. Wamama ndio ni maua ya chama. Wamama mko? Mama mko? Mko tayari? Mko tayari? Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Wale wako tayari nione mkono hapa juu. ODM. ODM. Hapa tuko hapa na gavana Ottichilo anafanya kazi sawa sawa. Tuko na senator Osotsi naye sawa sawa kabisa. Tuko hapa kijana wenu yule Aladwa vile anafanya kazi nzuri sana kule Nairobi. Sasa nyinyi wenyewe nataka muingie ndani ya ODM sawa sawa. Mko tayari? Mko tayari? Wale ambao wako tayari nione mkono hapa tena, mkono juu. ODM. ODM. ODM.
course, that is the ODM recruitment drive that is happening in Vihiga County. ODM leader Raila Odinga was speaking. Our reporter Alan Ochanda is on that bit, and he'll be bringing us the latest in our subsequent bulletins. Now, the Federation of Women Lawyers in Kenya and university student leaders have condemned the